Si ameweza. Wacha nimcall nione kama naweza make tupatane leo. Hello. Mambo? Uko poa? Eh, tunaweza patana leo? Uko tao? Eh, acha nikam, nakam saa hii saa hii. Ah. Watu wapi ni huku sasa? Nifike hivi. Bado.
Ada.
Mama nimefikiria. Nadai kumwendea saa hii. Nisaidie na luku hebu.
Sikiza bro, wewe kila siku unakuja kunisumbua hapa. Mimi luku wangu nataka kesho niende interview, nimeitwa kazi.
Bro, siwezi chelewa.
Tusikoseane bro.
Siwezi chelewa. Nisaidie na luku tafadhali.
Tulia hapo, hii nyumba ingiangi na wapuzi wapuzi. Hii ni keja wazito.
Bro, tafadhali acha niingie nataka.
Na nimekwambia anytime from now naweza pigiwa simu na niambue interview.
Sawa sawa.
Acha nikuletee. Ah?
Wacha niingie pili.
Sawa, kuja. Toka toka ndani ya nyumba yangu. Na bro, hii luku ukinichelewesha, unajua tu ni hivyo tu. Bro, na hii matambara yako umeacha hapa nani?
Nikitoka form hivi nakamia.
Eh, na usichele. Hii luku bro, nimekwambia.
Hai luku ni safi.
Na mimi ukinitoroka na luku yangu mimi sitaki kupea tena.
Siwezi toroka bro.
Tafuta mahali utafuta luku nyingine.
Sasa.
Eh. Babu wewe. Hata hujui kuvaa suti. Pengine nakuguananga tu hapa hivi. Nini wewe shida yako unanisumbua wewe? Shida yako nini lakini? Ah,
Bro, nisaidie tafadhali, nisaidie simu bro. Siwezi enda hivi.
simu tena.
Eh.
Sasa nitakupeaje?
Nataka nini nijifanye mtu wa
Maskini, shida ya maskini. Eh, wacha tuwasaidie, sisi watu wasongo hata tuwasaidie hebu. Yako ni maskini. Unaona simu? iPhone ngapi? 19 Pro Max. Enda nao. Na hii simu ni ya kazi unirudishie bro, tafadhali.
Sasa bro.
Usinifail.
Na kuna simu nyingi.
Mimi hii ni ya joke na hii watu ni matajiri. Tafuta pesa.
Eh, luku nimepata. Nitapata ya bike. Sina do. We. Wacha nitatafuta lift. Home ni lift tu peke yake. Hebu acha niende. Mimi siwezi enda hivi tena. Ita inakaa shule. Jamaa luku yake I make sense. Ikae nitaficha hii.
Sasa uchali alisema tunapatana hapa hivi na ako wapi simuoni. Guy, acha nimpigie.
Hello.
Hello, uko wapi? Niko place yenye ulisema tupatane.
Eh, niko kwa hii kona.
Oh, uko hiyo kona? Sawa basi, tokea na kungojea pale tu.
Natokea saa hii.
Okay, sawa. Sasa uchali mbona amechelewa ni hivi guy? Time is not on your side. Sasa poa sana, uko aje?
Sasa niko poa tu.
Mbona umechelewa hivi?
Ni mambo ya kazi tu kidogo nimeshikana.
Mhm.
Eh, ndo maana ya nimechelewa.
Oh, uko poa lakini na unakaa handsome.
Unajua sisi wenye mapesa lazima tukuwe handsome.
That's nice.
Alafu mbona huku Isiolo jua ni kali hivi?
Inakuanga hivyo tu ndo vile tumezoea. Na kwani wewe watokea wapi?
Mimi nimetoka Amerika juzi, nimekuja huku holiday.
Wow, umetoka Amerika.
Yeah. Unaonaje nikuoe alafu nikupeleke Amerika nikutoe hapa hivi Isiolo kwa hii joto?
Oh, hiyo ni poa pia, si mbaya.
Kuna wafanyikazi yangu wananipigia. Hebu acha niangalie wanataka nini. Hello. Mnataka pesa sapa? Nitawatumia saa hii. 10K? Nitakutumia saa hii.
God have mercy upon us.
Alafu hiyo gari pia muoshe, hiyo pia mpige. Niko na mgeni. Nataka kumpeleka out kesho. Yule mfanyikazi mwingine ako nyumbani. Niko na mgeni hapa. Mwambie atengeneze compound. Hao wafanyikazi wote ni wangu.
Oh my God. Na unapewa wafanyakazi wako sapa 10 good Ks. Oh.
10K ni kidogo sana kwangu.
So we uko na dona, umesema unataka kunimarry. Oh, si mbaya. Utanimarry.
Mimi niko na doo. Pesa si shida kwangu. Mimi ni mtu niko na kampuni ya ndege Airbus. Sasa nikikuoa utafurahia.
You think say they wise?
Jamaa amenitoa home analeta tawa kwa sababu luku. Yaani nimemwambia niko na interview na amenichafulia rada. Amenitoa dini alikuwa wangu. Najua mahali anamitianga dem. Wacha nimpate. Tajua mimi ni nani. Bro. Nini inaendelea hapa? Brother? Mimi nilikwambia nini? Luku wangu uniletee niko na interview. Umekuja hakuna story chini chini.
Kwani nini inaendelea?
Huyu jamaa ameniomba luku. Luku wangu ameenda nao interview. Nilikuwa naenda na interview, ameniambia nenda date. Nende chini. Nimehema nimetoka kutoka nyumbani. Analeta mpaka tawa. Hebu toe kitu kwanza.
Umenidanganya uko na pesa unatoka Amerika.
Ati nimekudanganya kuna nini? Hakuna mtu ana pesa yote.
Yeah.
Hii jamaa ni hustler.
Hiyo ni mfanyikazi.
Bullshit. Maskini ulikuwa unanidanganya.
Leta leta story. Hii mtu ni maskini.
I knew it. Guy.
Ati amekudanganya kuna do.
Ametoka US mpaka ana
Amekuja kuniomba luku ananiambia ana meet them.
I can explain.
What the fuck?
Nothing to explain, nothing to explain.
Oh my God.
Leta hizi hizi zote ni zangu.
Ulikuwa unadanganya.
Leta hata menji yangu. Nakupatia ile iPhone 19 Pro Max alafu naleta ujinga hapa hivi.
I can explain. Huyu
Ah, hakuna kitu explain bro, leta hata toja yangu, hebu itoje tena zangu hebu.
Explain nini na unadanganya? Mama wenyewe sitoja guy. Acha usimtoe for now. Guy, ni aibu utamwaibisha bro for myself.
Kwa heshima yako tu bro.
Guy.
Nakushikia 5 minutes kejani uniletee nguo zangu.
Oh my God.
Mimi sitaki ufala. Umeniharibia kazi zangu, mimi sitaki kujua.
Oh.
Unadanganya msana watu hapa ati uko na pesa, hakuna pesa uko nao. Uniletee toja yangu nimekushikia 5 minutes.
Oh. Guy, ulikuwa unadanganya all the way. Yaani we ni mtu una aibu hadi unakuja kutolewa toja kwa njia, unaomba na luku. Hebu geuza sura uniangalie mwanaume suruali unadanganya all the way. Pala sana walai guy. Uongo.
God have mercy upon us.
Unaenda utafute pesa kuja utafute mademali safi kaa sisi. Chokora.